Binadamu ni damu na asipokuwa na damu ni sanamu, na hakika hawezi kutabasamu kamwe. Sasa ni muda umefika wa wewe kuweza kutabasamu ukiwa ni mwanadamu. Usikose siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 12 za jioni. Kutana na kansela anayefahamika kwa jina la
Ibrah Thedon, the Don.
Atakuwepo pale UDOM kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Kama una matatizo kuhusiana na mahusiano yako, maisha, pamoja na changamoto kama mwanafunzi ambaye unapitia na unahitaji ushauri wa bure tu, huu ni wakati wako sasa. Atakuwa na crew yake pale nzima, Mwana Gudigudi pamoja na Lapote 228. Hii si ya kukosa pale UDOM.
Mtu kujui kwao, hajatoa posa, unabeba kimimba eti eh. Kizazi chako kimekuwa shamba au darasa?
Haina haja ya kuumia kwa ajili ya mtu asiyetambua thamani yako kwake. Yupo mwingine atakayekuthamini. Acha maisha yaendelee.
Nyote mnakaribishwa.
Mapenzi yangekuwa chungwa, ningekumenyea mpenzi. Pia yangekuwa nyimbo, ningekuimbia la azizi. Na hata kama yangekuwa ua zuri, ningekuchumia nzi. Ila mapenzi ni kutoka moyoni. Basi nakupa chukua mpenzi.
Kipindi cha Maisha na Mahusiano kimedhaminiwa na Femi Product.
Yeah. Oh, oh, oh.
Black Sound. Black Tony.
Ni mara ngapi nilihitaji muda wako japo kidogo, au hautaki? Niambie mwenzako usifanye vituko. Ni mara ngapi nilihitaji muda wako japo kidogo, hautaki? Niambie mwenzako usifanye vituko. Kila nikikutafutaga sema uko bize, wakati uko online una chat, sema uko bize. Niambie kama unitaki, ya nini uniumize? Nimeamaki na mimi na haki, zima niulize. Sina mudi, sina muda tena hunifai. Penzi lako la vituko nishiriki
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Nikajua uko on air.
No. Nasubiri hizi nyimbo ziishe ndio nianze kipindi.
Ah, okay.
Yeah.
Hata hivyo mi sio mkaaji sana.
Mm.
Ah, nimetoka kuongea na CEO na baadhi ya wafanyakazi.
Mm.
Nimewaeleza kuhusiana na jambo langu, nimepata mchumba wa kunioa. Lakini amenihitaji kwanza niache kazi. Kwa hivyo nimeona ni sahihi niache kazi sababu ameniahidi atanifanyia vitu vingi sana. Atanifungulia biashara, miradi ambayo sitojutia kwa kweli maamuzi yangu. Kwa hivyo nimeona ni vyema na yeye nikaja kukuaga ili hata siku usipoona sura yangu basi mambo ya ndoa yametaradadi. Kwa hiyo wewe subiria tu kadi ya harusi.
Unaacha kazi kisa mwanaume. Umerogwa.
Mm-mm.
Wewe limbukeni wa mapenzi.
Hapana.
Wewe mgeni na sisi wanaume. Una uhakika atakuwa mwema kwako?
Yeah.
Kama leo hii unafanya kazi hiyo umeajiriwa au umejiajiri au huo unasoma, basi heshimu na zingatia kile unachokifanya sasa. Hata kama mshahara wako ni mdogo, shukuru. Epuka sana kuacha kazi yako au biashara yako eti kisa mwanaume amekwambia hivyo ndipo aweze kukuoa. Mwanaume amekukuta wewe umeajiriwa au umejiajiri, lakini kesho atakuja na kukuambia waache ili aweze kukuoa. Wengine huwa wanaambiwa baada ya kuolewa. Dada yangu, wazazi wako wakati wanakusomesha walijua tu ipo siku utaolewa, hivyo walikusomesha kwa faida ya wadogo zako na hata wao pia, na sio kwa ajili ya mumeo. Da, usiruhusu muda wako uliopoteza darasani ukaishie kuwa mama wa nyumbani. Mume leo atakuachisha kazi, kesho atakurudisha kwenu, utakuwa mgeni wa nani? Mwanaume hawezi kukusaidia kwa kila kitu, hawezi kuisaidia familia yako kila mara, maana hata yeye ana wazazi na ndugu zake. Itafika muda atakuwa mkali kwako na kukudharau, maana anajua huna pa kwenda. Utachakaa sana, mwisho anaenda kuoa mwanamke mwingine, utabaki unachekwa. Dada yangu, mwanaume muda wote anaweza kukuacha, lakini ajira au akili yako au biashara ulionayo Ni uwezo wa kudumu. Iheshimu kazi yako unayoifanya, ili mradi ni halali na inakufanya ule, uvae na ulipe kodi. Maisha yako usifanye umtegemee mwanaume. Mwanaume sahihi kwako ni yule atakayefikiria kuboresha kazi unayoifanya na sio kukurudisha nyuma kabisa. Wapo walioacha kazi kwa madai wanaenda kuolewa, lakini leo hii wanajuta. Mwanamke, msimamo wako ndio mafanikio yako. Jiheshimu na jiamini. Mapenzi ni kitu cha muda tu, ila maisha yanaendelea. Kumbuka, mwanaume anayetaka uache kazi kwa madai kwamba ulee watoto nyumbani au ukaolewe naye, huyo kesho atakusumbua, hafai. Mwanaume bora ni yule anayetaka mawazo yako na namna gani ya kukusaidia ili uinue biashara zako, ili mujenge uchumi pamoja, hata kuachisha kazi, lakini atakupa mtaji na uhuru kutafuta kazi nyingine. Kuwa makini.
Kipindi cha Maisha na Mahusiano kimedhaminiwa na Femi Product.
Karibuni wapenzi wasikilizaji katika kipindi cha Maisha na Mahusiano. Hakika leo ni siku tulivu, siku tukufu ya kuweza kuzungumzia masuala mazima ya ndoa. Katika mada yetu ya leo tutazungumzia ndoa ambayo ni changamoto hasa kwa sisi vijana. Tunafahamu vijana tuna changamoto kubwa sana.
Ibrah Thedon.
Mapenzi Mubashara.